Kigelegele vipi? Mbona kama kapu zito hivi?
Ili kwapu alikuja kwa nia hiyo mliokuwa mnawaza nyie, sijui magoli sijui nini. Hii nilikuja kwa utamaduni wa kipwani, nikiwa namaanisha utamaduni wa pwani. Mwanaume akiamka asubuhi anakwenda kutafuta kitoweo na mazagazaga, anamletea wife nyumbani, anatengeneza mboga kama ni nini, maisha yanaendelea. Kwa hiyo mimi hivi nilikuja kwa ajili ya kutangaza utamaduni wa kipwani, utamaduni ni nini wa Kizanzibar. Hivyo
Kwa sare hii ya leo mnaonaje dalili za kufuzu kuelekea katika hatua ya robo finali ya michuano hii ya CAF Champions League?
ndio nafasi ipo.
Ipo.
Yaani tumeshacheza leo bado pointi 12 katika michezo iliyosalia. Tumebakisha michezo minne. 4 mara 3 unapata 12. Katika pointi 12 haya potelea pote tupate pointi 9 tu. Afu unajumuisha na hii. Mimi na imani katika hawa kuna boya yote nitampata tu. Nitapiga nje ndani.
Sio boya mmoja, wawili.
Yupo, yani yupo tu. Wewe shauri yako, wewe subiri.
Midiama Midiama kamfunga Belouizdad shi.
Wewe weka kapuni hiyo, weka kapuni. Hii point nilokuambia.
Weka humu. Sio weka humu.
Lazima nitampata mtu, nitambutua nje ndani. Baba, kaka, sisi sio kama wale tu sio kulalamika lalamika nini. Tumeangalia mpira, tumeangalia jinsi timu inavyo process nafasi, tumepata nafasi nyingi, kwa mfano kama kona zaidi sijui 10 na, lakini mwisho wa siku bado tatizo linalo tu cost sisi ni zile nafasi za kutumia kwenye kona. Kwa nini tunashindwa kuzitumia tupate kuzalisha magoli? Na kitu kingine niseme tu kwamba labda sio kwamba kufundisha, ila nikaushauri tu kwenye upande wa sabu, tujaribu kuwa tunaangalia zile dakika 15 za mwisho au dakika 20 za mwisho, tufanye sabu mapema. Hii inaweza ikasaidia kuendelea kumchanganya hata mpinzani wako, lakini unapoendelea kumpa nafasi unaona kabisa kuna makosa yanatokea, alafu unachelewesha kufanya sabu, basi unazidi kumpa nguvu mpinzani, matokeo yake anaitumia nafasi hiyo kukuadhibu. Naam, wapinzani walikuja kwa lengo la kutafuta sare. Mimi naweza nikasema kwa wao wamenufaika. Kwa uliona watu walivyokuwa na dominate game, mara wanalala nini, muda unaenda tu, lakini wakifanya mashambulizi ya kushtukiza, basi ndio mpira ya leo tumefunika. Tunaangalia mechi inayofuata dhidi ya Medeama. Wao kikosi, naendelea kuwaambia kikosi chetu, nina imani kabisa kikosi chetu kina uwezo wa kupata matokeo kwenye uwanja wa aina yoyote, iwe ni nyumbani au ugenini. Ndio mkapambane, baraka zote sisi tunatoa, na niwaombe tu nisisitize kwenye swala la sabu pale tunapoona tume na delay, tufanye sabu mapema.
Tumzungumzie Pacome Zouzoua pamoja na Stephane Aziz Ki, kiwango chao vipi? Mmekiona kile ambacho wananchi mlichokuwa mkipewa na Stephane Aziz Ki pamoja na Pacome Zouzoua na Max pia Nzengeli, ule MPA vipi, bado ipo?
Bado ipo, bado ipo. Wamecheza vizuri, isipokuwa unaweza ukatumia matokeo labda kwa hukumu wachezaji wetu, lakini bado nafasi yao kama kwa mfano Zouzoua ukimwangalia ni mchezaji yani kila unajiuliza, yani huyu mchezaji hata wao wenyewe wanakuwa wanajiuliza mara mbili mbili, hivi ni kweli huyu ni hivi, huyu ni mchezaji au kaingia tu hapa hapa. Wakitoka wanaenda kuuliza kwenye benchi la kwenye benchi pale kwenye nini yule kamisa, hivi kweli huyu Pacome ni wa Yanga? Kumbe ni kweli ni wa Yanga. Basi kaka, nafasi zao wachezaji wetu hao zipo pale pale, isipokuwa hii ni Januari. Hii ni Januari, subiri utaendelea kufurahi, ingawa bado unafurahi, utafurahi zaidi. Sisi Yanga nina imani tuna jicho la kuangalia shida iko wapi, ila Januari hii kuna jambo linaenda kutokea.
Lakini kubwa kuliko ni Ahly wakati walikokuwa wakitua katika uwanja ule wa Mwalimu Nyerere ule, wakasema hawaijui Yanga kabisa, lakini hii leo wamecheza na Young Africans. Bado hii kauli
Ukisikia mtu anakuambia haijui Yanga, inabidi umcheke na kumzomea. Anajibaraguza, sio kwamba haijui Yanga. Yanga anaijua, isipokuwa alikuwa anahofia, anajua kabisa watamfumua. Kwa hiyo anakaa wanausemea moyo. Yeye acha aendelee kusemea moyo, lakini kinayosemwa Alja wanamjua Yanga na wale ndio ndugu zake. Kwa hiyo yule alikuwa anajitoa ufahamu tu. Ya shukuru leo kaponea Tundula Sinalo kapata sare aende zake. Mimi ndo nakwambia.
ambao wenyewe ndio mmechomoa leo mnasema
Sio kuchomoa. Huyu sasa alikuwa anajaa tu kwenye sabu mapema tu. Yaani kishinshu ni sabu tu imechelewa.
kwa Gamondi kazingua.
Sio kazingua hiyo wasema wewe. Ila ni sabu imechelewa.
Ni ubinadamu tu. Basi.
Mahesabu ya robo finali unayonaje?
Bado yapo. Tena na imani.
Na Al Ahly hapa nyumbani kwake Suluhu anaikosea Yanga. Huyo mtu hata mbinguni atakiwa agusi. Huyo hata mbinguni atakiwa agusi.
Nyamaza kwanza.
Umeelewa? Unatakiwa wewe mwenyewe uisifie kwanza Yanga hivi.
Aseme semeni hapa Bukoba hapa.
Tuna miaka 28 hatujaingia hatua ya makundi. Tumeingia mwaka huu tunatoka na bingwa. Bingwa Afrika tumetoka naye Suluhu. Blo.
Sio jambo la kitoto hilo.
Sio jambo la kitoto hili.
Sio jambo la kitoto.
Achana na maneno ambayo mtu ashiba miogo nyumbani kwake kwa kwambia Yanga kapoteza.
Ah, sababisha makande.
Bro, nafasi bado ipo. Yanga kapoteza nyumbani. Umeelewa? Tuna pointi moja.
Pointi moja hajapoteza.
Bado hajapoteza. Tumetoa sare, umeelewa? Bado tuna pointi kadhaa za kugombania mbele.
12.
Tunaenda ugenini nao wanakuja nyumbani. Huwezi jua ya Mungu mengi.
Ndio.
Inawezekana sisi tukashinda, tukapita wao. Kutangulia sio kufika. Baskeli ya miti, umeelewa? Ila achana nao mashabiki maandazi ambao sijua mpira, asijua wewe mwenyewe unajua meka leo niko uwanjani. Sisi leo kocha nini kwa ushindi atakupa nani? Hao ndo mashabiki maandazi, achana nao babu. Hao ni mashabiki maandazi, achana nao. Wewe usione mechi moja mlamu kocha. Muulize ana miaka mingapi hajaja uwanjani? Muulize ana miaka mingapi hajaja uwanjani? Hao ni mashabiki maandazi. Umeelewa? Mimi nakwambia shehe wangu, Yanga kwa leo inatakiwa tujipe pongezi. Tujipe pongezi.
Na hili ambalo mechi kabla haijamalizika tunashangaa mashabiki wa Young Africans wanaondoka, wanatoka kwenye majukwaa. Hili nalo vipi? Mmelichukuliaje?
Shehe, muda mtu mwingine katoka Kisemvule, shehe wangu, barabara ya Mbagala na Soforeni. Mtu mwingine katoka Bunju, shehe wangu, barabara ya Bunju na foreni, lazima awahi kuondoka. Ila Yanga mimi nakwambia, kwa maana Yanga yote anajua mpira. Kwa leo ametoka kifua mbele. Umeelewa? Kwa leo ametoka kifua mbele kutoka matokeo ambayo tuliyopata. Huyu anayosema shehe, nimeshakwambia, hao ni mashabiki maandazi. Sisi tunajua mpira, nafuatilia mpira.
Nisubiri nje hapo.
Kwa Yanga kwa siku kama leo, amecheza mpira mzuri shehe wangu.
Subiri nje hapo nakuja hapo.
Wametufunga, tumekana na dakika 5 tumerudisha goli. Wewe unakitaka nini?
Nisubiri nje.
Unakitaka nini? Sio kisa msema miogo yako Mbagala huko, uje utasema tatizo tutaribia Yanga yetu.
Waambie mashabiki wa Young Africans,
No, haiko hivyo.
Nisikize nikwambie.
unawaambiaje?
Niwaambieje?
Unazungumziaje baada ya mchezo
Wapunguze maneno maneno. Watu wasitake kutaribia timu yetu.
Wewe!
Wasitake kutaribia timu yetu. Watoto timu yetu kwenye mstari.
Nisikize nikwambie.
Umeelewa? Hii si ni timu yetu.
Nisikize nikwambie.
Sio mtu kisa akapewa maiki aongee utopolo wake, tutamgonga. Timu yetu siko vizuri. Wasituharibie timu yetu. Waende huko kwa timu zao za mbambamba huko. Umeelewa? Wasituharibie timu yetu. Sio ndio kashoga yake na maharage, kaingia kwa fitina yake Mbagala, atotoe ujinga ujinga. Waongee kitu ambacho kikuwepo. Tumetoka Suluhu na nani? Bingwa wa Afrika. Tumetoka Suluhu na bingwa wa Afrika. Wewe unakaa kisa umetoa kamera, uongee ujinga ujinga wako, tutanten tu mikwaju. Wasituharibie Yanga yetu, watu wache na Yanga yetu.
Maliza uongee.
Tutaangalia mbele tunapokwenda. Hatujapoteza, tumepata pointi moja, pointi moja itatusaidia mbele ambapo tunapokwenda. Sio ndio mshiba maharage utotoe ujinga ujinga, tutakugonga.
Maliza basi.
Shukrani sana.